Yes sir.
Fresh na kwaje?
Mzuka sana naje.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, unaizungumziaje Nyara? Ni moja kati ya mtu ambaye amekuja moja kuwatazama hii movie ambayo imetambulishwa.
Kiukweli Nyara ni moja kati ya movie ambazo mimi mwenyewe nimekaa na nimeangalia, nimeona watu wamefanya kazi bila kufanya uvivu wowote. Yaani kazi ambayo imeonekana, yani inaonekana kabisa hapa watu wameweka muda wao wa kufanya kazi. Bonge moja la movie, kila kitu, shots, waigizaji wanaonekana wako serious, hawaonekana wanaigiza. Unajua bongo tulikuwa na wale waigizaji, unakuta mtu anaigiza unamuona kabisa huyu anaigiza. Fulani wewe, unajua watu wametulia, wamerelax, wanaonekana ni natural, unajua? Yeah, ndio nilichokipenda zaidi.
Hii ni kwa mara yako ngapi kuja kutazama movie ya Kibongo hapa kwenye nani sinema?
Kwa kuja kutangaza movie ambayo ya kibongo, nafikiri ni mara yangu ya pili, lakini ya kwanza ilikuwa ni movie ya Kenya ambayo alikuwepo Mimi Mars.
Movie za Kibongo.
Yeah. Hii ni movie ya bongo kabisa, kama bongo, hii ni movie yangu ya kwanza kuja kutazama.
Unaitazama wapi na hii movie kwa vile ulivyoiona kwa upande wako, umeionaje?
Ni movie kali, ndo nimetoka kuongea hapa sasa hivi kwamba ni movie ambayo yani kiukweli kibongo bongo sijawahi kuona. Yeah, kila kitu production wise na kila kitu.
Kwa kitu ambacho mngefanya Wanene labda inaweza ikaleta mabadiliko hasa katika tasnia ya movie Tanzania.
Yeah, na yani nimewaamini sana kwa kiasi kwamba nataka nione, natamani kuona movie nyingine ambayo ataitengeneza. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikisikia Wanene katengeneza movie, yani nataka nije niione. Yeah.
Bwana Lunya, tukija kwenye upande wa mziki wake, kwanza hongera bwana na Njombe ulibeba kijiji.
Ndio kabisa.
Ilichukuliaje labda mashabiki walivyokufuata pale hotelini na kuonyesha vibe kubwa sana kwako?
Kiukweli ni kitu kikubwa kwa sababu unajua hivi ni vitu ambavyo tunavionaga kwa wasanii wakubwa wa kuimba kama Diamond, Alikiba, Harmonize, nani nani, lakini ni vitu ambavyo havionekani kwa wasanii wa kurap. Kwa hiyo inaonekana kama watu wa kurap kama hawafuatilii sana, lakini sio kweli. Sasa hivi tunafuatiliwa kinoma. Mimi nimeenda hotelini, nimeposti picha kwamba niko kwenye ile hoteli. Watu tu wamegundua kwamba ni ile hoteli, wamejaa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Unahisi ni kwa nini? Kule labda ni home ama?
No, mimi ndo mara yangu ya kwanza nimefika Njombe. Yani nimefika Njombe kwa mara ya kwanza pale. Sikuwahi kufika. Na nimeona love kubwa. Ukiachana tu na wale watu waliokuja pale, nilienda kwenye rehearsal nje nilikuta watoto wamejaa wadogo na wanaonekana wanaelewa tunachokifanya na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Tukiachana na hiyo bwana Lunya bwana, kuna story ambazo zinaendelea mitaani. Inasemekana Lunya ni mzee wa watoto sana, madem sana. Alafu
Watoto wenyewe wananiaminia, kwa hiyo sasa you know. Yeah.
kwa hiyo tunajiweka sana.
Sasa sio hivyo, lakini unajua msichana mpaka anakufuata anakuambia kwamba anakuelewa ni kitu kikubwa. Msichana sio mtu wa kutoka tu kumfuata mtu kumwambia anamuelewa. Kwa hiyo kama wasichana wanakuja wanasema wananielewa, mimi nawaelewa.
Kwa hiyo ule unyamwezi ama nini
Watoto wanapenda vitu vizuri siku zote. Mwanamke ni mtu ambaye anapenda kitu kizuri tu always. Mwanamke anataka gari zuri, anataka kuishi vizuri, anataka kula vizuri, anataka kuvaa vizuri, nywele nzuri, kila kitu kizuri, mziki mzuri.
na hivyo vyote Lunya anavyo.
Yeah, ndio hicho, yani wanapenda mziki mzuri, wanapenda kila kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafanya mziki mzuri, kwa hiyo lazima wapende, yeah.
Mmoja kati ya wana hip hop ambao wanatabiliwa kuja kufanya vitu vikubwa sana Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ni Lunya. Target zako ni nini hasa? Nahisi kama mwaka 2020 ulifanya vizuri sana na Afrika Mashariki na East Africa wameutambua vizuri sana. Sasa kutoka sasa hapa ambapo ulipofikia 2020 2021 tunaitazama wapi hasa?
Kiukweli mimi bado sijafikia hata robo ya ndoto zangu za mziki wangu kiukweli. Nipo tu katika njia ya kuelekea katika ndoto zangu. Mimi yani ili ni furahi, nijione kweli mimi nafanya mziki wa rap bongo na nakuja kitofauti, ni kupeleka mziki wa bongo nje, ni kupeleka mziki wa bongo to the next levels. Unanielewa? Nataka mziki wa bongo kwamba sasa hivi ukisikia kuna tuzo za labda okay, labda kwa mfano MTV, lazima umuone Lunya, lazima uone rappers, unajua? Kuna wa kutoka bongo, I mean rappers kutoka bongo. Ukisikia tuzo CBT wapi, nataka tufike huko, unaona? Na ndo kitu ambacho mimi nimekiplan kukifanya, lakini pia sio kwa kutumia lugha ngeni. Nilikuwa nataka nikifanya, ningependa zaidi. Sio kwamba sitakuja kurap hata siku moja kwa lugha ya kigeni, nita rap. Lakini nataka kwa lugha ya Kiswahili, yani niende kwa lugha ya Kiswahili. Unanielewa? Yeah.
Watu wanasema kwamba Lunya ni mkali sana, lakini kama sometime naonaga kwenye YouTube yako wengine wanasema kama unafuata njia za Nasty C hivi.
Nasty C hata sio rapper ambaye namfuatilia sana. Ila watu wanaweza wakafananisha age. Unajua sometimes mtu anaangalia okay, Nasty C age yake na Lunya ni sawa, kwa hiyo anafananisha, lakini sio hata mtu ambaye namfuatilia sana.
Unahisi labda mwanao ambaye alikuwa naye kitambo kwenye game Conboi kuchana sana Kiingereza ndo kitu ambacho kitakuwa kinamfelisha kufika kuweza?
Hata Salmini hapana, hamna kitu kinachomferisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, muziki ni universal language. Conboi hawezi kuferishwa na lugha ambayo anatumia kwenye muziki. Anaweza kaferishwa na vitu vingine. Hata mimi pia naweza nikaferishwa na vitu vingine, sio lugha ya Kiswahili ambayo naitumia, wala Conboi hawezi kuferishwa na lugha ya Kiingereza anayoitumia. Kwa hiyo ni universal language. Mtu anapenda tu. Mimi na mashabiki zangu wazungu wananitumia message kwenye Instagram DM kwamba yo, hatuelewi unaimba nini, lakini we just like the vibe, we just love the vibe, unajua? Kwa hiyo mimi sidhani kama lugha inaweza kumkwamisha mtu yoyote kwenye muziki.
Usemi wa kusema kwamba Lunya sasa hivi anasikilizwa sana mitaani, anasikilizwa sana na watu wengi kuliko mtu ambaye inaonekana kama alimsupport sana zamani Country Boy. Hii kwa upande wako unazichukuliaje? Ni maneno ambayo yanasemwa sana mitaani.
Maneno gani? Country Boy yuko Konde Gang babu. Unadhani anaweza akafeli pale? Hawezi. Yaani kitu tu ni timing, management, yule msanii wao mpya wanaangalia timing gani ambao wanaweza kumtengenezea mazingira aende, hamna kitu kingine.
Wewe unaamini kabisa kwa Konde Gang hawezi kufeli
Yuko vizuri sana, yani his feel play, yeye mwenyewe anajisikia vizuri, kwa hiyo ni kinyama sana. Mimi bado sijafikia hata robo ya ndoto zangu za mziki wangu kiukweli. Nipo tu katika njia ya kuelekea katika ndoto zangu. Mimi na, yani ili ni furahi, nijione kweli mimi nafanya mziki wa rap bongo na nakuja kitofauti, ni kupeleka mziki wa bongo nje, ni kupeleka mziki wa bongo to the next levels. Unanielewa? Nataka mziki wa bongo kwamba sasa hivi ukiona, ukisikia kuna tuzo za labda okay, labda kwa mfano MTV, lazima umuone Lunya, lazima uone rappers, unajua? Kuna wa kutoka bongo, I mean rappers kutoka bongo. Ukisikia tuzo CBT wapi, nataka tufike huko, unaona? Na ndo kitu ambacho mimi nimekiplan kukifanya, lakini pia sio kwa kutumia lugha ngeni. Nilikuwa nataka nikifanya, ningependa zaidi. Sio kwamba sitakuja kurap hata siku moja kwa lugha ya kigeni, nita rap. Lakini nataka kwa lugha ya Kiswahili, yani niende kwa lugha ya Kiswahili. Unanielewa? Yeah. Nachomferisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, muziki ni universal language. Anaweza kafarishwa na vitu vingine, hata mimi pia naweza nikafarishwa na vitu vingine, sio lugha ya Kiswahili ambayo naitumia.
au si?
Yeah.
Mbuzi.
Nashukuru sana.
Haina noma.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.